Watu kupona. Vijana wadogo wanavuta bangi msibani, wanavuta nini? Bangi. Amina. Kijana ana miaka 13, ana bangi mbili amezipandisha kwenye masikio mawili. Sikio la kwanza ameweka bangi hapa juu, sikio la pili ameweka bangi, na bangi ya tatu yupo anaivuta. Amina. Roho wa Bwana akaniambia Mtwapa injili haijahubiriwa. Roho wa Bwana akaniambia Mtwapa ubiri injili bado haijawa ukombozi. Vijana wadogo ambao ndio taifa la kesho. Mwingine huku anavuta bangi, huku anakunywa na mnazi. Bangi na mnazi. Hapo hapo Roho wa Bwana akaniambia, kumbuka mtoto huyu unayemuona anayevuta bangi alikataa shule. Yule mwingine unayemuona wazazi wake walimsomesha kwa pesa za madeni. Wazazi wake walikopa pesa asome. Kijana unayemuona huyo anavuta bangi aliyekaa hapo mwenye shati nyekundu, anayevuta bangi amesoma na vyeti anavyo, lakini anavuta bangi. Anavuta bangi na pombe anakunywa tena mnazi. Ni msomi mwenye vyeti. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanagombania sadaka na wanagombania washirika. Washirika, washirika. Sio watu wakombolewe, sio watu wafunguliwe. Vijana wadogo wadogo, kijana anatembea na kisu, kisu ambacho najiuliza hichi kisu si cha kupikia jikoni, anatembea nacho kiunoni kama Masai, na yuko msibani anapanga kiunoni msibani. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Yuko msibani, mabinti wadogo, watu wamekuja kuzika, yeye ndo amekuja kutafuta Bwana msibani. Kavaa kinguo mpaka unajiuliza amekuja kuzika ama amekuja kujiuza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hayo ni mambo ambayo Mungu amenionyesha siku ya jana. Moyo wangu ukaumia, masikio yangu yakawasha baada ya Bwana kunionyesha mambo kama haya. Amina, amina. Roho wa Bwana akanivuta mpaka nikasimama katikati yao, na wengine wakaja, oya msela ni aje? Gota msela uko fiti. Ananiita msela mpaka mimi ananiita msela, gota uko fiti, uko bomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe pafu uvute bangi. Bangi sio sigara, bangi. Bangi ni bangue, ukivuta yendi tumboni na kwenda kichwani, si chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Vijana wadogo, vijana ambao ndio taifa la kesho, vijana ambao ndio kesho nategemea wawe ma MP, wawe magavana, wawe maseneta, ndio wawe marais wajao, ndio vijana ambao nategemea kesho wawe na familia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huku mchungaji anahubiri, wengine wako wanatongozana msibani. Huku mchungaji anahubiri msibani, wengine wako wanatoma sana, wanatoma sana msibani. Bwana Yesu asifiwe. Huku mchungaji anahubiri, mama mwanamke mwingine asiyekuwa na haya, mwana Isaya, anauza pombe msibani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kweli wachungaji tumelazwa na tukalazika. Hii sio idadi ya watu wanaotakiwa kuwepo katika nyumba ya Bwana. Hii sio idadi ya watu wanaotakiwa leo hii wawe kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi hawapo, kuna vijana hawapo, walitakiwa wawepo hapa. Wapo kwenye bangi, Wapo kwenye migoka, wapo kwenye mnazi. Amina, amina. Tunasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Bado, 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 bado. Bwana Yesu asifiwe. Bado Roho wa Bwana aliponionyesha maneno haya, moyo wangu ukaumia, moyo wangu ukaumia kuona vijana wadogo wanaangamia. Nafikiria, je, huyu mama mwenye huyu mtoto ana msiba ambao ni msiba wa aina gani? Mama mwenye huyu mtoto, baba mwenye huyu mtoto anaomboleza kiasi gani? Kama mtoto wa miaka 12 anavuta misokoto zaidi ya 12 kwa dakika, kwa dakika, mifuko yote imejaa bangi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nadhani waliokuwepo kwenye ule msiba wako walioona, hata kama una Mungu uliona kwa macho, uliona kwa macho, uliona kwa macho. Vijana wadogo sana walitakiwa wawe wacheza vyombo kanisani, walitakiwa wawe wapiga gitaa kanisani, walitakiwa wawe waimbaji kanisani. Shetani amewameza na sisi tunakubali. Wengine hata mmekaa hapa, hao ni majirani zenu, unashindwa hata kuwahubiria. Huwezi, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema he, sema he, sema he, sema he. Kuanzia siku ya kesho hatuna ibada katikati hapa. Kuanzia siku ya kesho hatuna ibada Jumatatu, hatuna ibada Jumatano, hatuna ibada Ijumaa. Ibada zote zinafanywa door to door. Utaki unataka, by force by fire. Narudia tena, nuna ununevyo, ukitaka pasuka. Kuanzia kesho door to door, nyumba kwa nyumba, uchochoro kwa uchochoro, tunakwenda tunagonga mlango. Sisi ni majeshi, majeshi, tumekuja kuleta wokovu ndani ya nyumba ya mtu, tumekuja kuleta wokovu ndani ya nyumba yako mama. Wewe mama uliyelia na mtoto wako aliyetekwa mateka, Bwana anaacha na. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa na kanisa la watu 100 peke yake. Hatuwezi kuwa na kanisa la watu 200 tu. Hatuwezi kuwa na kanisa la watu 300. Hii sio makutano ya watu. Watu Mtwapa ina watu wengi, Mtwapa ina maelfu ya watu. Lazima wafuatwe, lazima wafuatwe, wafuatwe kwenye nyumba zao, wafuatwe kwenye vichochoro vyao na wakombolewe kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Kesho tunakutana hapa saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 9. Ukiwa umebeba chupa yako ya maji, hakuna kupanda gari, mguu kwa mguu. Kama utaweza tembea na spare ya viatu, mguu kwa mguu, tunakwenda kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, iwe kwa mganga. Mganga fungua, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaacha na wewe kwa jina la Yesu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali, enough is enough. Tunahitaji watu waokolewe, tunahitaji watu wapone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unalalaje? Unalalaje? Kijana anaoa kijana mwenzie, unalalaje? Kwa mfano, hebu mtikise jirani yako, mwambie unalalaje? I question you, I question you. Unalalaje? I challenge you right now. Unalalaje kwa mfano? Usingizi unaupataje? That is my question. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema I'm the man of God. I'm anointed man. Rabakatosata. I'm anointed Aliyetumwa ni saa ya kuvaa kombati za vita, ni saa ya kubeba silaha za vita, ni saa ya kufungua ghala la silaha na kuingia nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hatuangalii una cheo gani, hata kwa mzee wa mtaa, mwambie mzee wa mtaa, tunakufikia kwako kwa jina la Yesu. Hata uwe chifu, chifu tunakufikia pale ulipo, tunaleta habari njema kwa jina la Yesu. Hata uwe shehe, shehe tunakufikia, tunakwambia yuko mwanaume wa wanaume ambaye alitoka kaburini, mauti ilikataa kumshika, pingu za mauti zilikatika, minyororo ya mauti ilikatika, akatoka kaburini na sasa yupo hai. Anaja na wewe shehe, anaja na wewe maimamu, anaja na wewe maalim, anaja na wewe ustaz. Yesu anaja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tunaenda. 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 Utaki, unataka, tunaenda. Amina, amina. Amina, amina. Tukishatembea kote, safari inayofuata base. Tunakwenda base. Yesu anaja na wewe inspector. Yesu anaja na wewe mkuu wa besi. Yesu anaja na wewe na wafungwa uliowashikilia. Yesu anaja nao. Ewe mkuu wa polisi, ewe mkuu wa besi, ewe DC, ewe ni DCI, Yesu anaja na wewe. Yes, sema fire. Sema fire, fire. Amina, amina. Mwambie lako kaza mkanda. Mwambie kaza mkanda. Ni saa ya kuvuna. Ni saa ya mavuno. Tunapita mahali popote. Tunapita kichaka chochote. Tunapita upenyo wowote. Tunapita mlango kwa mlango. Hehe, sema fire, fire. Wafuga majini wajiandae, na wao hatuwaachi nyuma. Tunawafata na majini yao, tunabisha mlango, tunasema Yesu anaaja nawe na majini yako, Yesu anaaja nayo. Amina, amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu alinionyesha nije nikwambie hivi leo. Nije nikwambie hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwafuate. Sema lazima tuwafuate. Lazima tuwafuate. Maana sikiliza, hii ni saa ya ufufuo na uzima. Sema hii ni saa. Hii ni saa. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Watu lazima wafufuliwe. Watu lazima warejeshwe. Watu lazima watoke wapi? Magerezani. Amina. Hebu mpigie Yesu makofi ya ushindi kama umesikia hiyo. Sasa kama wewe utakuwa na excuse, baki na excuse zako. Sawa eh? Baki na excuse zako. Sisi tumeshaamua kuruka na ndege. Wewe kama utakuja na matatu, utatufuata na matatu. Sisi tunapaa, tunakwenda, tunawafuatia, tunawafuata. Uwe ni mzee kikongwe, tunakufuata. Amina, amina. Kwa hiyo kesho tunaanza na upande wa juu. Sawa eh? Tunaanza na upande wa mavichwa mengi. Tunaanza kwenye mavichwa mengi huko. Tunafokomoa mavichwa mengi. Tunachakaza chakaza mavichwa mengi huko. Door to door. Yaani hata kama tukiingia nyumbazini, Mangweni, hapo hapo Mangweni tunaangusha jiwe zito. Amen. Mchungaji wamelewa, hivyo hivyo wamelewa, tunawasukuma kitu kinaitwa anguka nao. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo ninaomba andaa Biblia yako, weka kwa pani kama tai ya msabato, weka.
Tunaingia kwenye baa, tunaingia popote, tukikuta wamejipanga makahaba wanajiuza, hapo hapo tunanyea kambi. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi. Kwa hiyo wewe kama ni mwoga, hebu tafuta kanisa lingine. This is not your place. Wewe kama ni mwoga, tafuta kanisa lingine. This is not your place. Hapa ni mahali pa mashujaa, watu wasiogopa vita, watu wasioangalia sura wala cheo ulicho nacho, watu wasioangalia size yako mita ngapi, hata uwe mrefu kama Goliati, wewe kwetu ni kama panzi. Naongea tena, hata uwe una cheo kikubwa kiasi gani, wewe kwetu kwa majeshi majeshi, wewe kwetu ni kama panzi. Tukija kwenye kitafunio, wewe ni kama maandazi yale, ni soft, ni soft nini sijui, soft nini ile, soft nini, soft cake ama queen cake. Wewe kwetu ni queen cake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe una cheo kiasi gani, hapo kwetu unakaa, hapo kwetu unatosha. Amina, kwa sababu tunaye Mungu aliye ni mtu wa vita, yeye ni mtu wa vita, na sisi kwa kuwa tunamhudumia, tunamtumikia Mungu aliye mtu wa vita, hatuogopi vita, hatuogopi sura zao, hatuogopi waganga wao, hatuogopi wachawi wao, hatuogopi. Na tukipita mahali tukikuta mganga wa kienyeji anafanya crusade yake, anafanya uinjilisti wake, sababu waganga pia wanafanya uinjilisti. Unakuta ameweka kibango, ameandika mganga hatari, mganga wa Kwale, mganga kutoka Kwale, mganga manyaunyau, mganga manyaunyau, mtaalamu wa kurudisha nyota ya ndoa. Akiweka namba za simu, tunachukua namba, pigi, alo, mimi ni mteja wako, nataka nije. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtwangia atatupa direction ya kwake ni wapi, tunazuka kwake hapo hapo. Amina, amina. Tunamkamata, leta vibuyu, leta uchawi wako, leta dawa zako, leta ushirikina wako, leta majina yako, majini yako, leta yote, kwa sababu tunalo andiko: usimwache, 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 usimwache. Sasa tunamuuliza, chagua ufe ama umpe Yesu maisha. Chagua ufe ama umpe Yesu maisha. Sasa hivi yaani usibabaike babaike, usijikodolee wala usikae usisimame. Chagua umpe Yesu maisha ama tukushike sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sema tunawafuata. Sema tunawafuata. Sema tunawafuata. Sema fuata. Sema fuata. Sema fuata. Sema fuata. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kesho saa 9, ewe shujaa wa Bwana, uwe hapa. Uwe hapa. Tunawafuata wananzengo. Sema tunawafuata wananzengo. Sema tunawafuata wananzengo. Tunawafuata wananzengo. Amen. Amen.